إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف صور الجسمانية، معدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إِنَّمَا جَزَاءُ الَّذِينَ يُحَارِبُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَن يُقَتَّلُوا أَوْ يُصَلَّبُوا أَوْ تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُم مِّنْ خِلَافٍ أَوْ يُنفَوْا مِنَ الْأَرْضِ، ذَٰلِكَ لَهُمْ خِزْيٌ فِي الدُّنْيَا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِنْ قَبْلِ أَنْ تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. إِلَى آخِرِ الْآيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. Bismillahi rahmani rahim. Innama, hakika si lingine. Hii ndo tafsiri yake, watu tafsiri yao nyingi. Innama, hakika si lingine, ni hilo nitakalokuambia litakuja kuja mbele huko. Innama, sina lingine, ni hilo tu, hilo hilo. Lipulikize vizuri tu. Innama, hakika si lingine. Wadhihin, jazau, malipo, alladhina, ya wale ambao kwamba yuharibuna Allaha, wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo? Wayasauna fil ardhi, na kawa wanaenda katika ardhi. Umefahamu? Lengo lao ni nini? Fasadan, uharibifu. Wanaenda kwenye ardhi na kutembea hapa na hapa, lengo lao ni fasadan, uharibifu. Tumefahamiana, eh? Au majazao ni ipi? Jawabu ndio hiyo, innama jazao. Mfahamu? Malipo yao hao ambao kwamba wao wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yuqattalu, ni kuuawa, au yuslabu, au yusallabu, au kutungikwa. Unajua kutungikwa, eh? Sio Kiswahili chako pia. Au yusallabu, au kutungikwa, au tuqatta aidihim, sio? Kutungikwa.
Au kusulubiwa.
Kusulubiwa ni Kiarabu ndio sulubiwa, lakini nataka kile Kiswahili kama hakina basi itakwenda kwa kusulubiwa. Kutundikwa. Lakini kusulubiwa ni kule kuwekwa kama Yesu Kristo leo wasema ndio amesulubiwa hivyo. Mfahamiana vizuri. Au salabu, kutundikwa. Maana kutundikwa akawekwa juu na kafungwa katika mti. Mafahamu?
Wadhihin, kafungwa juu kwa juu na kafungwa mikono yake, kafungwa na mwili wake kwenye mti pale, akawa amekuwa hivi, ametungika. Ndio hiyo, au yusallabu au tuqatta aidihim, ndio Au kukatwa mikono yao, wa arjuluhum, aidihim, mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao. Sisi kwetu maguu yao, Kidar es Salaam na Kitanzania miguu yao, sisi ma huku ni mi, maguu yao, sisi miguu yao. Min khilafin, kwa kinyume nyume, min khilafin, kwa kinyume, fahamu kama tutaeleza huko, kinyume kinyume, mafahamu. Au yunfa min al-ardhi, au watolewe katika ardhi, yukhraju, mfahamu, mafahamu kama ni anafyu arrajulu min baladihi akhrajahu wasayyarahu minhu ila ghairi baladin akhar au li ghairi mahalin akhar, mafahamu, au kutolewa katika ile ardhi, au yunfa, mafahamu, au kutolewa katika min al-ardhi, kutoka na ile ardhi aliyopo yeye. Tumefahamiana? Innama, narudia tena, innama, hakika si lingine, jazau alladhina, malipo ya wale ambao kwamba, ladhina ambao kwamba, yuharibuna Allah, wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pana ijazi hadhifin, narudia sasa, mafahamu wadhihin. Na innama hapa, inna wenye grama za nahau wasema inna tansibu isma wa tarfa'u al-khabara, lakini ikiingiliwa na ma ya adatu hasri huwa haifanyi kazi tena, kitakachokuja chochote ni mubtada. Mafahamu samani, tunazungumza grama kidogo, mafahamu, tuingie kwenye grama. Kama nyinyi kwenye shule zenu na kwenye lugha yenu mna grammars, mafahamu. Sisi tuna grama nyingi, si moja. Sisi tuna magrama mengi tu, mfahamu. Shule na grama ni moja, sisi tuna grama nyingi. Kuna grama nahau, kuna grama sarfa, mfahamu, kuna grama balagha, kuna grama usul, zote ni magrama sisi. Tumejaa sisi kwenye dini magramas. Mafahamiana vizuri. Innama jazau alladhina yuharibuna ibadallah, sikumpiga vita Mungu, Mungu apige vita bwana, mafahamu. Wadhi Mungu mpige vita. Yuharibuna Allah, maana yake yuharibuna ibadallah. Tumefahamiana vizuri. Kama ni in tansurullaha yansurukum, in tansuru dinahu yansurukum, in tansuru dina Allahi yansurukum, ndo maana yake mkinusuru dini ya Mungu. Mfahamu eh? Wadhihni pale imeondoshwa in tansuru llaha yansurukum, maana yake in tansuru dina Allahi yansurukum. Nafikiri tumefahamiana. Yuharibuna Allah mudhafun ilayhi, hapa amekaa pahala pa mafulu na si pake. Tumefahamiana, mafahamu mafulu ameondoshwa. Tumefahamiana. Yuharibuna ibadallahi wa asluhu yuharibuna Allah, ndio ilipo hapo. Mafahamu, famudhafun ilayhi qama maqama mafulu. Mfahamu, si mwenyewe tumefahamiana eh? Yuharibuna Allah, basi yuharibuna ibadallah, wanapiga vita waja wa Mungu, mafahamu, wa rasulahu, wayasauna fil ardhi, wakawa wanaenda katika ardhi kutia nini? Ufasadi, uharibifu. Wala tufsidu fil ardhi baada islahiha, wakaanda ardhi nzuri wakatia uharibifu. Ayukatalu, kuwawa, au yusalabu, au kutungikwa, au kusulubiwa, au tuqata aidihim, au kukatwa mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, min khilafin, kwa kinyume, au yunfau min al-ardh, hii ndio adhabu yao, mfahamu, au yunfau min al-ardh, au wakatolewa kwenye ardhi, mfahamu, nafa qardu, wakatolewa. Hapa tuko katika masala ya kutai tariki sasa, mfahamu. Hii ndio masala leo, mfahamu. Kutai atariq wanaitwa Kiarabu kutai tariq, wakata njia, wakataji njia. Kutai min babi qataa, kutai, wakataji njia.
Tunaeleza mafahamu masala haya ya jana ilikuwa ni masala ya yule mmoja tu kumuua mwenzake. Sasa masala haya ni masala haya wengine ambao kwamba atatueleza kwa nini, mfano ni kwamba hawa makutai tariki wakatueleza kwamba makutai tariki ni wale wenye kukaa kwenye njia na kuwatisha watu na kuwatia hofu watu. Hawa nkulwa kutai at-tariq. Kama kule kwetu zamani walikuwa wakiitwa mashifta, mafahamu eh? Sio zamani wako na mashifta, wakiita mashifta, wakivamia magari barabarani, mafahamu. Walikwenda Lamu eh, sio? Waliwahi kwenda? Wewe wahi kwenda ukupambana na mashifta?
Sikuwahi kupambana nao,
Basi kule palikuwa tukaita mashifta.
Lakini nimepambana nao Arusha Babati.
Wako huko pia
Arusha Babati.
Watu pia kule kwa Lamu ulikuwa ukitoka Mombasa, hasa ukifika pande za Gariseni sasa, mafahamu wendao zako Wito na kufika Lamu pale kwa kuna makutai tariq, mafahamu, wakataji njia. Wakataji njia ni wapi? Ni wale wenye kutia watu hofu, kuwatia hofu na kuwababisha watu kwa pengine kwa kuwaua, pengine kwa kuwafahamu, kwa pokonya mali yao, mfahamu, pengine wakamchukua na mtu wakaondoka naye, mfahamu. Hawa ndio wanaitwa makutai at-tariq katika sharia ya Kiislamu tunaita makutai at-tariq. Tumefahamiana nao ni watu gani hawa? Ni hawa ambao kwamba wao wanatishia, mfahamu, kuwatishia watu uhai wao kwa kuwapokonya, kwa unyanyanya, mfahamu. Tumefahamiana, kila nafsi ina uhai, Mwenyezi Mungu ameumba na nafsi iuhaike, mfahamu. Uhai si wako wewe peke yako babangu, hata mwingine waue. Uhai wa kila mtu ilizokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin laha hayatun, kila nafsi ina uhai, mfahamu, wana uhuru wa uhai, mfahamu, kwenda katika uhai wako na kutamatai kwa uhai wako. Na mtu hauawi, mfahamu, nafsi ila kwa sharuti zake za Uislamu zimezowekwa. Hauawi mtu ovyo ovyo, mfahamu. Wewe utakumpiga mtu ukamwondosha uhai wako ovyo ovyo. Kila mafal hayatu tashtariku fiha kullu nufusi, ba uhai wanashtarikiana kila nafsi, kila kiumbe, mfano. Kwani idh kullu nafsin udhun fil mujtama, kila nafsi maanake mtu ni kiungo katika mujtama, mafahamu, jamii, mafahamu, kiungo katika jamii, mafahamu. Kuna elimu ya jamii, sio? Mafahamu, shule mwana elimu, kuna elimu ya jamii, mafahamu. Kumbe katika Uislamu iko elimu ijtimai, mafahamu. Kuna ilmu ijtimai inaitwa, kuna ilmu ijtimai, ndio hiyo elimu ya jamii, mafahamu, wadhi. Fahamu, kuna psychology katika Uislamu iko ilmu nafsi, mafahamu, ilmu nafsi, saikolojia ni ilmu nafsi Kiarabu, mafahamu. Tumefahamiana bezono ya mvono wazi. Sasa kila kitu haki hayati, ukiondosha haki ya mwenzako umedhulumu, umetahadi. Tumefahamiana vizuri eh? Lazima mwenzako naye awe na huru na yeye kufanya, ila bihaq. Akatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu hauawi ila kwa mambo mangapi? Matatu. Kwanza al-kufru baada al-iman, al-kufru baada al-iman. Tunazungumza Uislamu sisi wa kwanza eh? Tunazungumza Uislamu sisi uelewe, mafahamu. Uislamu ni dola, sisi uelewe, mafahamu. Uislamu ni dola, Uislamu si mila, Uislamu si mipango, Uislamu ni dola. Alislamu dinun wa daula, Alislamu dinun wa siyasa. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini fikra zilikuja, usichangamanishe dini na siasa. Zilikuja siasa kama hizo, mfano zikawapusha watu na Uislamu na dini yao. Usichangamanishe dini na siasa. Siasa kitu mbali na dini ni kitu mbali. La, siasa ndio dini, dini ndio siasa. Dini ni dola, dola ni dini.
Mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin ni siasa, mimbabi sasa yasusu siasatan. Hiyo siasa ni Kiarabu, hamuna nyinyi Waswahili. Mafahamu eh? Wadhihin, mmeiba, kazi yenu kuiba. Mafahamu eh? Waswahili kazi yao kuiba tu. Mfahamu eh? Mibabi siasa, na siasa ni Kiarabu, siasa si Kiswahili. Mafahamu eh? Lakini hiyo ni siasa. Siasa ni Kiarabu habibi, siasa sio Kiswahili. Mimbabi fiili yake nini? Sasa yasusu siasatan, amefanya siasa. Yasusu amefanya siasa, siasatan, siasa ni nini? Siasa ni nini? Siasa ni kuwapekesha watu kwa uzuri, kwa raha na furaha na saada na maisha mazuri. Ndio maana siasa, wavuta watu, mafahamu, kuwapekesha watu uzuri, mafahamu, kwa raha na furaha, wakaishi vizuri na saada na raha na mvuto, wallahi, na maisha mazuri na uchumi. Hii ndio siasa. Sijui umeelewa. Sio siasa kwenda kwenye majukwaa kunena maneno tu, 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 hakuna moja moja, mafahamu eh? Wadhihin. Sio siasa ile, ni udanganyaji. Mafahamu ule ni nini? Au ni udanganyaji. Tumefahamiana vizuri. Umeona hapa Uislamu umekupokea kama juzi hapa nimesoma mwenye kumngia mwenzake na yatangiwa, na hapa likitoka jeshi kundi lataka kuwadhuru watu, Uislamu unasimama unakupa hukumu yake. Subhanallah, haikukaa ukaifanya ni dini tu ya swala, ni dini ya zaka, ni dini ya saumu, ni dini ya haji, ni dini ya maisha yako yote, ya mzunguko wako wote wa maisha yako yote, ikakupangia. Tumefahamiana vizuri, mafahamu. Lakini ikakupa na uhuru, uhuru ule lakini una mipaka, hakukupambia serikali. Kuna serikali tatu. Swali Mtume. Kuna serikali arrasmalia, yaitwa arrasmalia. Yeye leo siasa leo. Mafahamu yani kuna ad-dawlati ar-rasmalia. Upo. Kuna ad-dawlatu demokratia. Kuna ad-dawlatu al-islamia. Hizi zote ni dola. Al-madhhab. Ad-dawlati rasmalia, rasmalia. Kuna ad-dawlati demokratia, demokratia. Mfahamu? Kuna na dawlatul al-islamia. Tunafahamiana vizuri. Rasmalia ni ipi? Ni ile ya kishuyuia, komunisti, sijui mwanasemaje kizungu. Umefahamu? Binadamu hana uhuru wowote. Komunisti hakutamalaki chochote, chote ni cha serikali. Wewe kama ni mwajiriwa, sijui umefahamiana? Mnazijua siasa hizo? Mnaelewa hizo siasa? Mfahamu eh? Wewe ni kama mwajiriwa wa dola. Hata ile kazi zako lakini si zako, ni za serikali. Mfahamu? Kama wewe ni mwakilishi ndani ya serikali, zote ziko chini ya serikali, huna uhuru kabisa. Hii ni arrasmalia ay shuyuia. Mfahamu? Kisha tumefahamiana na huru. Kisha ikaja ad-dawlatu demokratia, ni hizi tulionazo sasa. Nini mhitaji kizungu? Ya demokrasia. Kiarabu ni demokratia, demokratia Kiarabu, Kizungu ni demokrasia. Mfahamu? Hii ni dola hii, mfahamu? Au madhhabi ya demokratia. Hii imekupa uhuru upanafu kabisa, mpaka ikatoka katika itidali, kwa sababu wewe una uhuru. Mfahamu? Wazi, una uhuru ufanye. Ndio leo mpaka mashoga tunaitea ni uhuru ono. Mswali Mtume, demokratia hizo tunafahamana vizuri. Huko fanya utakavyo wewe. Mfahamu? Wanawake wanafanya utakavyo, demokratia, uhuru. Tumeelewana vizuri. Wazi. Riba fanya, dola zote hizi demokratia hizi. Mfahamu? Huko na kingi. Kamari fanya demokratia. Uhuru bwana, mafahamu, uwe na uhuru.
Demokratia hiyo, mafahamu, haina mpaka, wende tuseme utakavyo kwenda. Lakini almadhhabu au aldawlatu alislamia imekupa uhuru kwa mipaka. Huko haikupa uhuru moja kwa moja, fanya fujo utakalo. Fanya, lakini kwa mipango kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Tumefahamiana vizuri, tumeelewana vizuri. Ndio nini ad-dawlatul islamia. Tumefahamiana vizuri, dola ya Kiislamu. Tumefahamiana vizuri eh? Na unaona imepanga mipango kama hii, umeona kidola. Mfano lazima isimame. Wale walifanya uchafu, wafanya uharibifu, lazima serikali isimame, wilaya isimame, mkoa usimame, kitongoji kisimame. Tumeelewana vizuri? Sababu wale walioko ndani ya wilaya ni watumishi wa al-hakim al-kabir al-rais. Wakivamiwa wale pale wajua watafanya nini. Tumefahamiana? Serikali imevamiwa, wajua watafanya nini. Kitongoji kimevamiwa, rais wa kitongoji, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa kitongoji, mafahamu, hao ndio wasimamizi, lazima wao watoe fikra, mafahamu, watoe rai, tufanye nini. Lakini Uislamu ukaja ukakupangia watu hawa wakiwa wao wavamizi, mafahamu, na yako si mambo kwamba yasoma hayako, ni mambo yasomwa yapo, mafahamu. Huyu bwana kayaona wapi? Arusha, mafahamu, sio kuvamia. Sisi tumeona wapi? Kwetu Kenya kule, pande za wapi? Pande za Lamu kule. Mafahamu, mashifta tukaita mashifta wakivamia. Hivi ni vitu viko, mafahamu, tangu zamani. Wazi. Na asili hii ilipatikana tangu wakati wa Mtume Muhammad. Ulipokuja wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja watu kabila fulani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka nje ya Madina, wakajaribu mfano kusilimu, wakaingia ndani ya Madina wakasilimu. Baada ya kusilimu wakajidai anga la Madina haliwafai. Mfahamu lina wajua wakati mwingine anga la pale halikufai kweli, wakati mwingine kulingana na wewe sio ulivyo na anga na lile lilivyo. Basi kwamba Mtume sisi basi fahamu, Mtume alipoona ni vile na anga kama basi tokeni nje, kawapa na ngamia ili wasaidie, wakawapa na mrai uchunga wenye wachungaji kama walioeleza wenye almufassiruna katika sababu ya aya hii. Walipofika nje kule, fahamu, wakamua ule rai, wakakusanya wale ngamia kutoka nao kwenda nao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposikia ndio akatuma watu sasa, nao ndio hawa tumefahamiana msala waven, katuma nao kwenda kuwakamata kule, wakakamatwa wale. Walipokamatwa huku, Mtume akaja akatia adabu, lakini adabu aliyotia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoboa macho kabisa, mfahamu, ukawa haoni kabisa, ndio aliwatia adabu. Ndio ikashuka aya hii, sivyo hiyo, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu. Mfahamu, wale ambao kwamba wapiga zao vita waja wa Mungu, wamekana uhuru wao na imani yao na utulivu wao na maisha yao, wakaja watu wataka kuwa shambulia, mfahamu, na sisi lazima tuwashambulie kwa sababu wao wamekuja kuondosha amani, mfahamu, na hakuna kitu kikubwa kama amani, hakuna kitu kikubwa kama amani. Hata leo katika ulama al-Azhar, katika ile makasidi sharia wameitia na hii ya sita. Nimepokea kwa mufti tukizungumza siku ile ya kwenda katika ile nini Abu, katika kuzungumza kaeleza kwamba na Misri nini makasidi. Kwanza nieleze makasidi sharia ni nini. Makasidi sharia, makusudi ya sharia ni nini? Mafahamu ya lengo la sharia Mafahamu, imekuja na mambo matano sharia, maksudi yake. Ya kwanza ni hifdhu dini, lazima tuhifadhi dini, ndio makasidi yake alislam. Maksudi ya Kiislamu ni kuhifadhi dini yako, tuhifadhi, lazima tuipiganie dini yetu. Wajahidu fillahi haka jihadi, isingiliwe dini yetu, isiharibiwe dini yetu, tuhifadhi. Sio sisi kushambulia. Uislamu haushambulii, Uislamu unafanya difaa. Kiswahili nini? Kuilinda. Kazi yetu sisi ni kujilinda, si letu muhajama au alhujma, mafahamu wadhihin, kufanya kushambulia sio Uislamu. Uislamu hautaki kushambulia. Uislamu uko katika difaa. Ni lazima Waislamu wahifadhi au wahifadhi dini yao. Ndio yote atakapokuadhibu wasimame kuitetea dini yao ya kwanza. Ya pili ni hifdhu nafsi, hiyo mafahamu, kuhifadhi nafsi. Lazima tuhifadhi nafsi zetu, kila mmoja apate uhai, na atakapoingilia ile nafsi, utaka kuiharibu ile nafsi, lazima tusimame tuitetee ile nafsi ipate uhai. Hiyo ndio makasidi ash-sharia. Mafahamu, kila mmoja ana haki ya uhai, ana haki ya kuishi, mafahamu, kuendelea na maisha. Fani'tadaa nafsi, basi lazima naye ifanyiliwe. Tumefahamiana vizuri. Ya tatu, hifdhul araf, kuhifadhi cheo cha mtu. Mfahamu, ni maana tusitupiane, tusivamwe kudharauliana, wabain, tusi tena kutoleana matusi, tusi wenye kutoleana aibu, tusi kuna mmoja tumpe cheo chake. Ndio Uislamu. Anzilu nasa manazilahum, tualikeni watu katika daraja zao, tuheshimiane. Sala Mtume Muhammad, tuheshimiane, ndio Uislamu. Makasidi sharia kuheshimiana watu. Nafikiri tumefahamiana. Ya tatu ya ndio al-aqlu, akili. Lazima tuhifadhi akili zetu. Uislamu kuja kuhifadhi akili. Ukiharibu akili yako Uislamu utakubali kwa kusudi. Ndio kana ni haramu kuna tembo, sisi tuenda tembo, ni haramu kunywa mma, mfahamu, ni haramu kulewa mma. Yule kwa tusema mma kapiga mma huyo, mfahamu. Kile kitu ambacho kama kitahari, kila kitu kitaharibu akili yako. Umeona Uislamu, sababu akili yako ni kubwa, wewe ni mwanadamu, hifadhi akili yako bwana. Mfahamu? Leo ukitaka kuiharibu hatukubali uiharibu akili yako. Msali Mtume. Kwa hivyo muona makasidi sharia ya Kiislamu, wahafidhi akili yako. Kwa hivyo hufai kuvuta bangi, hufai kulewa, mfahamu, hufai kufanya vitu zenye kudhuru, mfahamu, kila vitu vyenye kudhuru, hata wali ukikudhuru ni haramu. Msali Mtume. Si wali ule ni halali, lakini ikiwa unakula wali unakudhuru kimwili, kiafya, unakula kweli kweli, ni kweli na kudhuru kikweli, kimadhara, hafai kula. Mafahamu? Hifdhu nafsi, hiyo kuhifadhi nafsi. Tumefahamiana vizuri na kuhifadhi na akili, tumefahamiana nasa makasidi sharia, makusudia masharia, malengo ya sharia, kuhifadhi nasaba yako. Tumefahamiana vizuri eh? Lazima uhifadhi nasaba yako. Vipi nasaba yako? Vipi uoe? Ihifadhike nasaba yako, usiende ovyo ovyo na uzinifu. Tumefahamiana vizuri, ndio utaona Uislamu mfano mtoto wa uzinifu haumkubali, mfahamu, haumkubali kabisa. Leo utaona mtu haya ametupata mtu kwambia kuna dua fulani, kisha msomea dua fulani, basi ameshakuwa halali yako. Sisi mashehe shehena hawa sijui wametoka wapi, mafahamiana wadhihene. Ule mmoja alizini na mwanamke, kaja nyumbani kwangu, mafahamu, kanambia nimekwenda kwa shekhe, nimezini na mwanamke, mwanamke kashika mimba, halafu mwanamke yule mimi nikamuoa, nikawa nenda. Nilipokwenda kwa shekhe nikamuuliza, nikamwambia vile vile kwamba mimi nimetembea na mwanamke lakini kwa bahati kashika mimba, sasa nimemuoa, huyu kijana atakuwa vipi? Akaambia oh, hakuna kitu, yale manii yako ya halali sasa yamsafisha ule kijana. Sijui umenielewa lugha yangu. Shehe shehe Hayo imekuja kwangu mimi kunishtaki zamani nyuma, mfahamu, nimekwenda kwa shehe na huku lugha huku shehe wenye hajui shehe huku shehe kenda, nimekwenda kwa shehe, mfahamu, kueleza kwamba mimi nimezini na mwanamke na akakamata mimba, mimi nikamwoa ule mwanamke. Vipi? Unasamehe naye? Ingia yasafisha ile msafisha ile mtoto tu msafisha tu, msafisha tu, hata akitoka atakuwa ni mwana halali, uko safi. Fatwa hizo swala Mtume Muhammad. Hizo ni fatwa hizo, tumefahamiana na mashekhe wako, mashekhe kama hao wako, shehe na wapo
Sasa wanaita mashehe wa kienyeji.
Washehe kienyeji, mafahamiana wapo. Ni kama ile masala ya mwanamke kazaa kakaa siku 40 au 60, sasa atakana kuoga huitwa shehe, huitwa nani? Shehe, aende amtahirishe ule mwanamke. Nafikiri yapo mpaka leo haya yapo, aita shehe aende amkogeshe yule, amtie tohara yule mwanamke amezomaliza nifasi yake, amwogeshe. Anaingia choni mwanamke kwa kanga moja, mswale Mtume, na shehe naye anaingia choni, anafunga na mlango, mfahamu ana saa nzima anakogesha tu, mswale Mtume, na anakogeka shehe, na akitoka huko mchele kilo ngapi sijui na kuku na shilingi 20,000 shekhe anapewa huku kala na huku kala, mswale Mtume kote kala. Taka nichekeshe ndio watu. Sala ala Muhammad. Tumefahamiana mzimu eh? Basi innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah, kumuua mtu kwa mambo mangapi? Matatu. La kwanza alkufru ba'da al-iman, mafahamu ni mtu alikuwa Muislamu karitadi, huko lazima kwanza, baada istitaba, baada ya kutakiwa toba, mafahamu, baada istitaba, baada ya kutakiwa toba ni lazima, tumefahamiana wadhihin. Akirejea falaka almurad, hakurejea basi atauawa, mafahamu wadhihin. Na akiwa na mke si wake tena, mswali Mtume akiwa hakurejea. Wa pili ni nani? Azani almuhsan, huyu pia naye atauawa, anauawa kwa mawe. Zani muhsan ni upi? Mzinifu ambao kwamba amehifadhika. Ni yupi? Ni ule ambao kwamba tahta ziwaji, sio mafahamu, una mke, mafahamu, ana uko ndani ya nikaha. Kwa hivyo hapa mfahamu, wazima huyo atapigwa mawe, hakuna mbati, piga mawe aondoke kabisa. Kwanza ameingia haki ya Mungu, kisa haki ya binadamu, ana haki mbili hapa, ukorofi zaidi. Ya tatu ni ipi? Ni hiyo kuua udwanan au fasadan fil ardh, hivi au fasadan fil ardh. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Nimetoa katika mada, tumekwenda huku tunarudi kwetu, mafahamiana eh? Basi hawa wakifanya jambo kama hili, ayukatalu, mfahamu, wakiua, mfahamu, ayukatalu, nao wauawe, wakiua nao wauawe, au salabu, mfahamu, wadhihin, au kutungikwa, kusulubiwa, wakiwa baada ya kuua wachukua na mali, sio wakachukua na mali walioliua tu, basi naye tauawa. Huyu aliua na akachukua na mali, maana sheria ya Kiislamu hiyo wafahamu lazima naye auawe, fahamu, na usalabu, mafahamu. Imamu na Shafi akasema atatungikwa siku 3 baada ya kuuawa, mfahamu, tungikwa ili kama ni kitisho kwa watu wakione kile, mafahamu. Kumtia jela mtu kesho atafanya lile lile bwana, mafahamu yana nzuri mafahamu, tishia atishike, mafahamu, tishia atishike. Jela sikutishia, jela kwenda kula bure, mafahamu yana nzuri umempeka kule kwenda kula bure na afanye kazi.
Tumefahamiana vizuri? Wadhihin. Wengine akasema la, mfahamu wadhihin, atatungikwa ni hai kisha ndo tauawa baada ya siku 3. Tumefahamiana vizuri? Au ni kutau at-tariq. Wengine au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, mafahamu au nini, watakatwa mikono yao tena nini, min khilafin, waruju na miguu yao kinyume nyume. Mafahamu wadhihin, mkono wa kulia kwa guu la kushoto, na mkono wa kushoto kwa guu la kulia. Mafahamiana wadhihin, awe ni mabili hapa, sio? Tumefahamiana vizuri? Min khilafin, mfahamiana wakifanya nini hawa? Mfahamu mfahamu waki nini, wakiwa nini, nimesahau hapo. Au yunfau fil au tuqata'u, au takatwa mikono yao na miguu yao wakiwa wameyafanya yote hayo, mkato hiki sana kuwawa kabisa. Niangalie uzuri, mafahamu.
Hapa kuna aliyetisha, aliyeua kuwa mali,
Aliua mbali ule aliua peke yake anauawa, ule aliua katishia, mafahamu ana mali, aliua kachukua mali, ule ndio atatiungikwa.
ameua na akachukua alitishia bila kuua,
Alitishia, mafahamu, alitishia bila kuwa wala kutoa mali wala kuchukua mali, mfahamu. So mfahamu hawa watanini yumfa, kutishia pia haifai. Nilikuwa nimesahau hapa, amenikumbusha ustadhi. Tumefahamiana, ndio faida hata katika ile swala lazima mbele wake watu wanajua ile swala, mafahamu, wasimame kati hapa kwa watu wasiojua swala. Sijui umenielewa vizuri au hujanielewa vizuri. Ndio maana katika fiqh kwambia taka wasimame mbele, sio yoyote aje hapa wazi hapa sasa karibu ya imamu kwa watu ngawa watatu wanne ya alamul fiqh, mafahamu. Imamu aweza huku mara muharaba imetoka sasa, tafanya nini? Mafahamu yana imamu mwenyewe kwanza lazima awe anajua, kisha na maamuma wao wake bado waweze kujua swala ya imamu ikitanguka tunatafanya vipi na nifanya vipi. Tumefahamiana vizuri? Lazima imamu awe ni faqihi, mafahamu. Imamu awe ni faqihi, sio ule aliouzua arkanu alislami kasema arkanu salati kasema khamsa, msali mtume, mfahamu. Na ni imamu fil masjidi, ni imamu, hii ni wake, hii ni wake, nimepata mimi habari ya swala, ni wake hii, ni imamu. Kwa sababu nini? Ana sauti nzuri na anajua qiraa, mafahamu, na zile ziraa na kusoma uzuri, yamekuwa ndio imamu. Tumefahamiana, ingawa taka aqra'uhum wa afqahuhum, lakini na fiqh ni kubwa zaidi. Tumefahamiana vizuri, wazi. Ameni kumbusha hapa, mafahamu. Au yunfau au yuqta'u arjuluhum aydihim wa arjuluhum, mafahamu, au kukatwa mikono yao kinyume nyume, ni wale walitishia, mfahamu, hawakuua wala hawakuchukua mali, wakatishia. Au yunfau min al-ardhi, mfahamu, au ukatolewa katika nini, ardhi, wakakimbizwa, mafahamu. Wadhihin, tumefahamiana vizuri, wakatolewa, mfahamu, wale ambao kwamba yani wao watushia tu lakini vikali, mfahamu, vitisho vikali vikali, mafahamu, kufanya kitu hao nao pia watatolewa katika ardhi.
wametishia vitisho.
Na hii au wengine wamesema litanwii wa tartibi, mafahamu, lakini wengine wakasema la, ni vile vile litakhyiri, mafahamu, ala al-imami, ni khiari kwa ule mkubwa, atafanya nini yeye ndio atajua. Imamu Malik amesema hivyo, ala takhyiri, mafahamu. Hawa wamesema ala tanwii wa taratibi, kwa mpangilio, mfahamu, akifanya hivi na hivi atakuwa hivi, adhabu yake ni hivi, au akifanya hivi na hivi adhabu yake ni hivi, kama tumezoelezwa hapo. Mfahamu, akiua maana yake nini? Atauawa.
Tumefahamiana? Au kaua kachukua na mali, sio? Mfahamu? Akauawa na kusulibiwa, au akatishia. Tumefahamiana vizuri? Wadhihi. Ndio.
Ya tatu ni aliyedhuru bila kuchukua mali.
Dhuru. Kutishia sio kudhuru, kudhuru bila kutema, au kumchapa mtu, kuwapiga watu. Tumefahamiana? Au mfahamu kuwabeba watu wakaenda nao, umetishia hapo, mfahamu, akachukua shafti wengine kachukua watu sasa, mfahamu? Basi wale au yunfau fil ardhi, mafahamiana, au kutolewa kwenye ardhi, mafahamu, akapelekwa katika ardhi nyingine. Abi Hanifa akasema la, huyu atafungwa pale pale, atiwe jela mtoni, mafahamu, ndio hiyo mfao, mafahamu, wazi, ndio hiyo mfao, kutolewa atio kule kule akabidhi, sababu kule kenda pengine anaweza kufanya mangine kule, ikiwa kuna dola ilikuwa nini, kwa hiyo afungwe, mafahamu. Tayib. Sasa ala khiyari alhakim, ni khiyari ya ule hakim. Tumefahamiana? Lahum fi dunya khizyun, ndio wanao katika ulimwengu khizyun, khizaya, hawa watu wafanya ule hivyo, kukhofisha nini? Uhai wa mtu. Tumefahamiana? Khizyun, wana khizaya, udhalilifu. Udhalilifu wenyewe ni huu wa kuuawa, mafahamu, wadhih, wa kukatwa mguu na mkono, kutolewa katika ardhi, ndio udhalilifu watakao kuupata. Walahum fil akhirati, na wao akhira, mfahamu, inaongojea. Adhabu ya kwanza ni udhalilifu na fedheha. Adhabu ya pili fil akhirati, wao katika akhira adhabun adhim, wana adhabu kubwa sana. Mfahamu? Illa alladhina tabu, ila wale ambao kwamba walirejea wakatubia, lakini min qabli an takdiru alaihim, mfahamu? Min qabli, mbona imekuja min qabli, min imefanya kazi hapo na qabli imefanya kazi. Min qabli an takdiru, hii an wa madahu fi tawil almasdari ni mudhafu wa qabli, mfahamu? Wadhi, an inaawiliwa hizo, an wa ma badahu fi tawil almasdari mudhafun ilayhi, ya min qabli ndio ikakasirishwa hapo, min qabli, pana takdiri hapo. Tumefahamiana vizuri? Kabla ya kuwaweza kuwakamata, ndio maana yake kabla an takdiru alaihim bilqabdhi, kuna kitu hapo, mfahamu? Kabla an takdiru alaihim bilqabdhi, mfahamu? Kabla an takdiru alaihim, kabla hujawaweza, takdiru kuwaweza, alaihim kuwaweza hao walifanya jambo hilo, mfahamu? Kuwakamata wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatubu na ile maasi waliyofanya, mfahamu? Hata hadha alqibata labda min tariq wa afdhu al-ardi illa tabu ila Allah wa tabu min qabli an yatamakkana minhum haqqu wa yaqdiru ala qubatihim fa tawbatahu hina idhin wa fi quwwati wa man'ati jarida bi an takuna khalisan lillah. Lakini haki ya binadamu haipotei huko, haki ya binadamu haitopotea kwa kule kumuua na watauawa. Tumefahamana kule kutobia, kama hakufanya ni kitisho tu, wamefanya ni kitisho, basi mfahamu watatubia kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa haya mengine kuua lazima nao wauawe, kukata nao, mfahamu. Tumefahamiana vizuri. Fa'lamu, jueni basi, mfahamu, anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim. Ukitubia uko tayari, ni ghafuru, ni mwenye kusamehe, rahimu, mwenye hurma. Hakuna mwenye hurma au ruhma kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijali wewe kwa kufanya dhambi lako, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kutubia, na Mwenyezi Mungu atakusamehe, na Mwenyezi Mungu ni Rahim, atakurehemu insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.